Once again.
Naifungua dunia mpaka kwenye jumba la kimaskini, na huwezi kuamini kwamba umadha alikuwa ameuwasha moto sio poa. Hakuna kitu ambacho nakielewa, ni lazima uende shambani. Hapana jamani, kwa nini niishi shambani mimi? Ni lazima uishi shambani kwa sababu hatuwezi tukaishi na mpumbavu kama wewe. Tena mimi ndo usinigusie kabisa. Hatuwezi tukaishi na mpumbavu kama wewe. Lakini huyu dada alikuwa akiwaomba wasimpeleke shambani. Kilichofuata ni kiganja. We pumbavu nini? Na alianza kutembezewa mtimbo pale. Jamani nakufa na utakufa. Ni lazima uende shambani. Yes, wanachokitaka ni kwamba huyu dada aende akaishi shambani. Huwezi kuamini kwamba huyu dada ambaye wanataka aende akaishi shambani anakwenda kwa jina la Kambili, na huyu mama ni mama wake wa kambo, na huyu mwingine ni mdogo wake wa kambo. Yeye ni wamemgeuza kama mtumwa. Yeye ndo anaenda kufanya kazi za shamba na anaishi huko kwa shambani. Wewe si hutaki kwenda shambani? Ngoja tukuoneshe ukenge. Kuna staili moja Genius alinifundisha namna ya kuweza kumbeba mtu msumbufu. Huwezi kuamini kwamba Bishangazi alimbeba. Jamani mimi sihitaji kwenda shambani, jamani mimi kule ni kubaya. Kataenda tu kapumbavu aka. Lazima uende. Ni mchaka mchaka chinja mpaka afike shambani, mchaka mchaka chinja mpaka afike shambani. Ni mateso, ni huzuni. Na dude letu linakwenda kwa jina la wanaowatesa watoto yatima ni vinyesi tu. Na basi bana, ni wakati mwingine tunamwona Bishangazi. Kama utakumbuka ndo yule mama yake wa kambo na yule bidada ambaye anaitwa Kambili. Kwa sasa hivi yule dada yuko shambani bana. Muda si mrefu kuna gari ikatimba na kuna mshikaji akawa anashuka. Bishangazi akawa anamwangalia, oh jamani mami, kitambo kweli, oh jamani Uche mwenyewe. Bishangazi ya kuamini, jamani ni wewe? Ndio ni mimi. Huwezi kuamini kwamba jamani ulikuwa hivi kadogo kabisa. Huyu mshikaji alikuwa zake Marekani kusoma na amerudi hapa nchini Nigeria. Bishangazi alikuwa akishangazwa kwa sababu huyu kijana ni kitambo kweli. Huyu mshikaji huwezi kuamini kwamba kipindi cha udogo wake alitengeneza urafiki na hii familia, lakini mshikaji alikuwa zake Marekani. So baada ya kuweza kutimba tu nchini Nigeria, huwezi kuamini kwamba mwamba alitimba moja kwa moja mpaka kwenye hii familia, na Bishangazi akawa anamuita binti yake pale Ego. Basi Ego akawa anatimba, mshikaji amini, jamani amekuwa, jamani ndo huyu kalikuwa kadogo jamani, Ego mwenyewe. Ni ajabu kuona Uche ni wewe. Huwezi kuamini kwamba alikuwa wakikumbatiana ni kitambo jamani, umebadilika, umekuwa jibaba na mandevu kabisa. Marekani kumekubadilisha, umekuwa smart. Niachie bana, mbona unasema hivyo? Bishangazi hawezi kuamini kwamba walikuwa wakicheka na kufurahi kwa sababu imekuwa ni furaha kubwa, mshikaji amewakumbuka. Kwani angekuwa mtu mwingine maybe angeweza kupita hivi. Kiukweli nilikumisi vibaya mno, hata mimi nilikumisi. Ilikuwa ni furaha kubwa, mshikaji alikaribishwa mpaka ndani. Bishangazi ndo anapenda vibaya mno kwa sababu anapenda kumuona mtoto wake akiwa karibu na matajiri. Huwezi kuamini kwamba mshikaji alikula msosi pale, na ilikuwa ni furaha kubwa kwa upande wake kwa sababu ni kitambo kweli amekula ugali. Ni muda mrefu kweli tangu mshikaji amepata zake ngupi, na ilikuwa ni furaha kubwa kwa Bishangazi vibaya mno. Mwanangu msogelee huyo, yani nyie mnapendezana vibaya mno. Kiukweli ni kweli, lakini kuna kitu mimi sikielewi kwa sababu tangu nimekuja hapa simuoni kabisa Kambili. Yuko wapi kwani Kambili? Mshikaji akawa anamuulizia Kambili, lakini huwezi kuamini ni kwamba Bishangazi hapo ndo akasema hapo ndo pabaya. Ni kwamba Bishangazi ndo kitu ambacho hakitaki. Kwani Kambili yuko wapi? Sijui na mimi. Kila mtu akawa anasema eti hajui Kambili aliko, na akawa anasema maybe itakuwa ameolewa zake huko. Basi mshikaji akawa anawaga pale mdogo mdogo, alikuwa akihitaji kuweza kujichenga, na ilikuwa ni furaha kubwa kwa bidada ambaye anaitwa Ego kwa sababu anampendaga huyu mshikaji ambaye anaitwa Uche. Basi mshikaji akawa anapanda kwenye ndinga na mdogo mdogo akawa anawaga bye. Bishangazi anachekacheka muda wote, ni wanajichekesha kwa sababu huyu mshikaji ni bonge la mtajiri, kwao ni wana pesa hii barabara. Basi akawa anamwaga mdogo mdogo pale, na Bishangazi huwezi kuamini kwamba alikuwa akimtonya binti yake pale. Inabidi uzingatie, cheza kama Pele kwa sababu ukikaa vibaya huyu utamkosa. Lakini bidada alikuwa akisema kiukweli siwezi kumkosa, lazima nipambanie. Ndio hivyo, pambania, uhakikishe kwamba unaniletea mkwe huyu hapa, huyu ndo namtaka, sitaki wapumbavu pumbavu wengine huko. Tunajitahidi, fanya kweli hivyo, sitaki masiala kabisa kwenye hili jambo hata mara moja. Jitahidi kuweza kuutumia wanawake wako vizuri. Ndio akasema okay, hakuna shida, lakini si ndo amekuja, hata kama inabidi upambanie. Bishangazi alikuwa akimsihi mtoto wake kwamba afanye juu chini ya mtegetege mshikaji mpaka mshikaji aingie kwenye laini yake, na bidada alikuwa happy vibaya mno, kwani mamake anamjali kinoma noma.
Anajali future yake, anajali maisha yake ya baadaye, na ilikuwa ni furaha kubwa vibaya mno. Na huku wakati mwingine tunamwona mshikaji ambaye anaitwa Uche, na mdogo mdogo alikuwa akitoka na bidada akawa anamfuata. Nini shida? Nimekuletea chakula. Umeniletea chakula lakini mimi ndo natoka. Lakini ungekula tu kidogo tu alafu tuingie ndani. Hapana, ni jambo ambalo haliwezekani kwa sababu mimi ndo natoka. Kwa nini sasa? Siwezi kuingia ndani kwa sasa hivi kwa sababu niko busy. Basi mimi unikute humu ndani, mimi niingie au nikute? Lakini mshikaji akasema hapana, mimi nilishakwambia sihitaji wewe unaniletea chakula, tafadhali usifanye hivyo. Lakini bidada akasema hapana, nimekuletea msosi kwa sababu nakujali na kukupenda. Lakini mshikaji alikuwa hahitaji. Inatosha sasa. Mshikaji alikuwa hahitaji kabisa msosi. Alafu sikia niwaambie kitu kimoja. Kwa nini nikiuliza kuhusu Kambili hamniambii yuko wapi? Yuko wapi Kambili? Ni mtu ambaye nahitaji kumuona. Bidada akasema pumbavu, akawa anajichenga, simama hapa, njoo hapa. Kwa nini nikikuuliza kuhusu Kambili unakuwa ni mtu ambaye huhitaji kabisa kunijibu? Kwa sababu sijui yuko, sijui shambani huko, yuko wapi? Nielekeze, yuko wapi Kambili limadi niweze kumfuata, kwa sababu yule ni rafiki yangu na ndo mtu ambaye nilikuwa karibu naye kuliko nyinyi nyote. Lakini akabidada alikuwa ananiambia jamani, na hata mimi nakupenda jamani, mbona unakuwa hivyo? Uko na mimi hapa, tulizana mwanaume, uko na mrembo, niache. Mlango ulioingilia ndo huo utokea. Kama ni Kambili najua namna ambavyo nitampata. Kama wewe hutaki kutoka, nitatoka mwenyewe. Mshikaji akawa anajichenga. Bidada alikuwa akijisikia vibaya kwa sababu mshikaji anampendaga sana Kambili, na Kambili ndo rafiki yake mkubwa sana wa huyo mshikaji tangu utotoni. Wakati mwingine tunamwona bidada alikuwa na kaka yake hapa. Huyu ni kaka yake, anakwenda kwa jina la Sam. Huyu ndo mtoto wa kwanza kwenye hii familia, wa pili yule bidada ambaye anaitwa Kambili, wa tatu ndo huyu hapa Ego. Lakini huyu Kambili yeye mama yake ni mwingine, ijapokuwa tu wameshia baba. Jamani, mbona mmenimalizia chakula? Wewe kama nani ule hapa, achana naye, usiongee na vichaa. Jamani, haiwezekani mnimalizie chakula. Mimi nahangaika huko shambani alafu mnanihangaikia chakula. Wewe pumbavu nini? Jamani, natakiwa muwe watu wazuri walau. Mimi nafanya kazi ngumu, nyie mmekaa hapa. Kwa sisi tunakaa, si ndio? Kwa hiyo tujibu vibaya kwamba sisi tunakaa tu hapa, hatuna kazi yote, kwamba wewe ndio unatulisha hapa. Lakini samani. Haya, kaa chini. Kaa chini hapa, njoo hapa, kaa chini. Usikie au wewe ni kiziwi? Huwezi kuamini kwamba ni kwamba wanamnyanyasa, wanamtesa huyu dada. Njoo hapa. Lakini mnachokifanya mnakosea. Wewe si umeambiwa njoo hapa? Unajichenga, si ndio? Njoo hapa alafu piga magoti hapa. Basi bidada ikabidi ashuke. Huwezi kuamini kwamba kitu ambacho walikifanya, walimpiga vingwenzi eti. Walimtembezea mtimbo, alafu akawa na mtimu toka hapa. Kichaa wewe. Mama yako mwenyewe mpumbavu tu alishatanguliaga mbele zake huko, alafu unaanza kutuletea upumbavu. Wakati mwingine Kambili alikuwa akifua zake hapa, ajui kabisa kwamba kuna mwanaume amekuja na anamtafuta. Huwezi kuamini kwamba kabidadaigo kaka mtupia manguo pale. Pia akabaki anashangaa, unachokifanya unakosea. Mimi siwezi kukufulia nguo zako kwa sasa hivi. Wewe ni mtu mzima, sio mtoto tena. Hey! Hey! Umeota mapembe, si ndio? Na madha akatimba. Nini ambacho kinaendelea? Kameota mapembe mama. Eti nakaambia kafue nguo, kanasema hakawezi kufua. Kivipi? Yaani kanakaa kwenye nyumba yangu, kanasema hakawezi kufua. We fala mpumbavu. Mimi siwezi kufua, amekuwa huyu mama. Siwezi kumfulia mimi hata mara moja. We mjinga nini we? Yaani we kwenye nyumba yangu ni kama kijakazi tu, kwa sababu mamako alishakufa. Huna mtu yote ambaye anaweza kukuhudumia hapa na babako alishakufa. Lakini hapana, haijalishi mnifanye kama kijakazi kwa sababu hata mimi hapa ni kwetu. Msinifanyie hivyo. Oh, ni kwenu. Kwa hiyo imefikia hatua unanijibu unavyotaka. Yaani unajibu vyovyote unavyotaka. Huwezi kuamini kwamba Kaego kalimwagia maji machafu pale. Shens type. Unamjibu mamangu. Wewe sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe kwenye hii familia yetu ni kama mtu baki tu, na ndio maana mamako alikuwa ni kamchepuko. Mamako alikuwa ni kamchepuko wewe. Kwa hiyo huwezi ukatuletea upumbavu. Mama yake kamchepuko, mama yake ni kamchepuko, mama yake kamchepuko, mama yake ni kamchepuko, na ndio maana mama yako alikufa, amekufa. Mamako alishakufa, pumbavu wewe. Walikuwa wakimsema huku wakicheza, wanachomponda ni kwamba eti mama yake alishakufa. Kama nilivyokuambia kwamba huyu dada ambaye anaitwa Kambili, yeye kwenye hii familia wanashare baba tu, lakini yeye alikuwa na mama tofauti. Na wakati mwingine tunamwona bishangazi hapa, na bidada alikuwa amelala zake, na bishangazi akaja akawa anamnyasia nyasia maji, bidada akawa anashtuka, alimwagiwa tena maji hapa. Bidada akabaki anashangaa, nini shida? We mpumbavu, unalala mpaka sasa hujui kwamba muda wa shamba mama shambani tena? Ndio, ni lazima uende shambani kwa sababu kazi zinakusubiri. Au umesahau kwamba wewe ndo mtu wa shambani? Hapa wewe kazi zako ni shambani tu, mpumbavu. Jamani, lakini mimi kiukweli mnanionea, ungenecho leo nipumzike kwa sababu nimechoka kweli. Upumzike wapi? Utapumzika kaburini kama mamako. Na nageukia kushoto, nikirudi kulia nisikuone, nataka chap chap, uwe umeenda shambani. Na hesabu mpaka 3. 1, 2, kugeuka 3, huwezi kuamini kama bidada alitoka mbio vibaya mno. Pumbavu wewe.
Huyu bishangazi anatesa vibaya mno, anajua kunyanyasa. Basi bidada alibeba panga lake mdogo mdogo, akawa anajiongea kuelekea zake shambani. Ni kwa huzuni kweli, na huwezi kuamini kwamba alikoswa na gari hapa. Na kama anashangaa ni nani huyu ambaye anataka kunigonga, na akashuka yule mshikaji ambaye anaitwa Uche. Samani sana dadangu, sikufanya kwa makusudi. Vipi, hujaumia popote? Hapana, sijaumia popote. Mwamba kumwangalia na nabaki anashangaa, Kambili ni wewe? Bila naye kumwangalia, jamani Uche, huwezi kuamini kwamba ilikuwa ni furaha kubwa vibaya mno. Ni muda mrefu hawajaonana, zaidi ya miaka 20 hawajaonana jamani. Ilikuwa ni furaha kubwa vibaya mno. Umekuwa jamani, umekuwa kizuri. Alafu zawadi ya chini ambayo nilikupaga mpaka sasa hivi ipo. Ndio hivyo, au nataka nikurudishie, lakini mshikaji akasema hapana. Kikweli nilikumisi kweli. Nilikumisi mno. Hata mimi mwenyewe pia nilikumisi. Ni watu ambao wanapendanaga vibaya mno. Na vipi, ulikuwa ukielekea wapi? Bidada akawa anamwambia nilikuwa nikielekea shambani. Basi hakuna shida, tena nikusogeze na gari yangu hapa. Ile ni gari yangu. Bidada huwezi kuamini kwamba alikuwa akigoma goma, mimi naenda kwa miguu. Hapana, twende nikupeleke bana. Mimi niko, alafu naanza kuleta mambo ya ajabu. Mshikaji akawa anampakia mtoto wa kike kwenye gari pale, na ilikuwa ni furaha kubwa vibaya mno. Na mshikaji alikuwa akimtaka mtoto wa kike awe huru bana, asijibane bane. Na wakati mwingine tunamuona bidada alikuwa akifagia zake hapa. Huwezi kuamini kwamba mdogo wake kuna vitu alikuwa kila vibiskuti anatupa maganda, anakula kula sijui nini anatupa tupa, ili mradi tu dada yake arudie kusafisha. Unanikosea bana, kitu ambacho unanifanyia na kukosea si ndo kazi zako? Yaani humu ndani wewe ni kijakazi tu. Wamemgeuza kijakazi eti. Ni huzuni, eti kisa babake na mamake wamepoteza maisha, na eti kisa wenzake wamebaki na mama. Dada akamalizia pale, katupa tena. Njoo uokote wewe kijakazi, njoo uokote hapa. Chap chap, kwa sababu uchafu umewacha nyuma. Bidada akimgeukia mdogo wake anapata hasira. Lakini mimi ni dada yako, inabidi uniheshimu kitu ambacho nakifanya. Unakosea bana, sio vizuri bana. Unanikosea, yani mimi nakukosea, alafu wewe sio dadangu, wewe ni kijakazi. Hapana, mimi ni dadako. Hata ufanye nini haiwezi kubadilisha. Huwezi kuamini kwamba Ego akamsogelea, unaniita mimi eti ni mdogo wako? Kiganja pumbavu nini? Mimi sio ndugu yako. Huwezi kuamini kwamba Kambili alirudisha pale. We mshenzi nini wewe? Inabidi uniheshimu, mimi dada yako, mpumbavu. Huwezi kuamini kwamba Kaego kalipiga kelele na kakamwita kakake. Nini ambacho kinaendelea hapa? Amenipiga kofi, chiki alivyoniumiza mpaka nimepasuka pasuka, kichwa kimebomoka bomoka. Wewe unanipigia dadangu, unanipigia mdogo wangu, lakini yeye ndo alianza kunipiga, yeye ndo alikuwa kwanza kunipiga. Una akili timamu wewe? Unaanzaje kupiga wadogo wa matajiri? Eti mshikaji anajiita ni tajiri. Na mwamba alichomoa mkanda, alianza kutembeza mtimbo kwa bidada ambaye anaitwa Kambili. Ni kichapo, ni vyai tu. Pumbavu nini wewe? Nitokee hapa. Na ilipofika naiti, mama naye kadili naye, nimepata taarifa umenipigia mwanangu. Umepata wapi idhini ya kuugusa uso wa mwanangu? Na kilichofuata ni mtimbo, kichapo, vyai. Bishangazi alikuwa akitembeza mtimbo wakufa mtu, hahitaji masiara hata mara moja. Unanipigia mwanangu mjinga wewe. Bidada alikuwa akiomba radhi, lakini bishangazi hakuna kitu ambacho anakielewa, ni kichapo tu. Nawezi kuamini kwamba ukaribu wa mshikaji pamoja na bidada ulizidi kuwa mkubwa zaidi, lakini unaniumiza. Unataka kuniambia mpaka sasa hivi bado anakutembezeaga mtimbo tu? Mwamba alibaki anashangaa. Mwili wa bidada ni maumivu tu. Ndio hivyo hivyo. Kivipi? Yaani bado anakutesa tu. Alafu sikia nikwambie kitu kimoja Kambili. Nyumbani kwetu kuna maisha mazuri. Alafu nyumbani kwetu babangu anaweza kukutafutia kazi nzuri. Amia kwetu bana. Lakini bidada alikuwa akigoma. Siwezi kufanya hivyo. Alafu siwezi kufanya kazi kwenu kwa sababu nina kazi nyingi kweli za shambani. Nitamwachia nani? Mshikaji akasema hapana. Kama utojali nitaongea na babangu. Atakutafutia kazi sehemu nzuri na utakuwa unafanya kazi. Na kuhusiana na kazi za shambani, kwa kuwa utakuwa unalipwa, basi na utatafuta watu watakuwa wanafanya kazi za shambani alafu unawalipa. Bila kaona mbona kama hili wazo ni zuri. Kwa maana hutofanya kazi za shambani kabisa. Bidada akafurahi, jamani asante. Bidada alikuwa happy vibaya mno, kwani mshikaji kaja na wazo zuri vibaya mno. Na baada ya wiki moja kuweza kupita, tunamwona bidada Ego alikuwa na kidume hapa. Huyu mshikaji anaitwa Ima bana. Ni mpenzi wake na huyu bidada ambaye anaitwa Ego, na ni wapenzi ambao wanapendana vibaya mno. Ghafla huwezi kuamini ni kwamba mlango ukawa unagongwa. Jamani mama, mama, hey, mama katimba. Jamani tafuta namna uweze kujificha. Ni kwamba Madha ametimba hapa. Na Madha ni wa moto vibaya mno. Mama, mama, wewe mbona ulisema unaondoka umerudi kufanya nini? Mbona unaongea huko unatetemeka?
Au umekuwa Rayvanny, unatetema tu. Hamna mama, unatetema, sina kuona, unatetema. Ngoja mimi nizame zangu nina. Hapana mama, unaenda ndani kufanya nini mama? Usiingie ndani. Nenda ambako ulikuwa unaenda mama. Vipi unarudi kufanya nini? Nimekujitukia umevusha, si ndio? Hapana mama, mimi siwezi kuvusha. Unakocheza si tumecheza zamani sana. Unaniletea mwanaume kwenye nyumba yangu, si ndio? Unaapa mpaka kwa Mwenyezi Mungu. Yaani unatenda dhambi ya uongo wakati unajijua una mwanaume ndani. Bishangazi alitoka mkoko mkoko, nitokee hapa kwa babake, umevusha mwanaume ndani. Ni nani ambaye yuko humu ndani? Bishangazi kutimba ndani, anakuta hakuna mtu. Ya mama, nilikwambia hakuna mtu. Bishangazi akasema hapana. Akaanza kunusa pale. Anaangalia, ni kweli hakuna mtu. Lakini muda si mrefu simu sikaanza kuita. Mbona nasikia simu inaita? Mama, simu yangu. Simu yako inahitaji hivyo. Mama, ni simu yangu mpya. Simu yako mpya ipi? Tulia hapo. Bishangazi kufunua, anakutana na Ima. Ima, ni wewe? Chineke habalibo. Hey, Bishangazi akasema leo naua. Mshikaji akaona usintani, huwezi kuamini kwamba mwamba alitoka mkoko mkoko vibaya mno. Akaona huyu mama ataniua, ataniua. Ni alitoka mbio vibaya mno. Na wakati mwingine tunamwona bidada ambaye anaitwa Kambili ndo alikuwa akirudi nyumbani kutoka zake kazini, na akawa anamsalimia Bishangazi pale. Umetoka wapi kenge? Ha, nimetoka kazini. Kibao pumbafu nini wewe? Unaenda kazini? Yaani unaacha kazi zangu unaenda kazini, si ndio? Umesahau kabisa kwamba wewe ni kijakazi wangu. Wewe ni kijakazi wangu tu. Uruhusi kufanya kazi sehemu zingine, pumbavu wewe. Na Bishangazi akawa anatembeza mtimbo, ni kichapo, anamkaba, unaniua. Shenzi mkubwa, hata nikikuua una faida gani kwenye dunia? Na Bishangazi kusearch kwenye mkoba wa bidada hakuamini. Fulusi, wewe dogo, hela unazipata wapi jamani? Mama usichukue hela zangu. We shenzi nini? Chako ni cha kwangu. Bishangazi kazichimbia. Unasemaje? Jamani pesa zangu. Hamna cha pesa zako. Cha kwako chochote ni cha kwangu, na kuanzia leo hakuna kutoka humu ndani. Palivyokucha huwezi kuamini kwamba bidada alifungiwa ndani. Hakuna kutoka eti kwenda kazini. Kazini kwa babake. Na huwezi kuamini kwamba kaka na mdogo ndo aliweza kudiliki kuweza kumfungia mtoto wa kike ndani. Bidada alijisikia vibaya. Wanamtesa, wanamnyanyasa. Akaona hapana, leo sikubali. Ikabidi ampigie mshikaji ambaye anaitwa Uche. Kwani amezidiwa, amefungiwa ndani. Na mwamba alikuwa moto vibaya mno. Alikuja amemind kinoma noma. Na ile anafika anakutana na bidada ambaye anaitwa Ego. Ah jamani, Uche mwenyewe, handsome boy, umenifuata mimi? Hapana, nimemfuata Kambili. Kambili yuko wapi? Mi sijui aliko, lakini amenipigia. Amekupigia kivipi? Hapa Kambili hayupo bana. Mimi ndo nakwambia Kambili ametoka muda mrefu kweli. Kanipigia simu. Kwa nini mmemfungia? Kwa nini mnamfanyia hivyo? Kwa nini mnamtesa? Na mimi kanipigia simu. Kama wewe hujui aliko, mimi najua aliko. Na mshikaji akawa anazama mpaka ndani, akawa anagonga Kambili. Ni kweli Kambili yuko ndani. Akawa anajibu, jamani nilikuwa natania tu. Unatania nini mpumbavu? Fungua mlango chapu. Na huwezi kuamini kwamba bidada Ego akawa anafungua pale. Wanamfungia mdada wa watu, wanamtesa. Vipi, hujaumia popote? Uko sawa kabisa, kila kitu kiko sawa? Niko sawa. Kaigo kaka anazuia, jamani Uche, Uche jamani usinifanyie hivyo. Hicho ambacho kilikuwa kiendelea hapa ni plank tu. Plank ipi? Sikia nikwambie kitu kimoja, nakupa onyo, usije ukanizoea hata mara moja. Na mshikaji akawa anaondoka na mtoto wa kike pale. Kaigo kalikasirika vibaya mno. Na leo brother wakati anaingia chumbani, katika gusagusa zake sikaona mkoba wa bidada, kuangalia kwa ndani kuna fulusi. Kazichimbia pale. Mshikaji kaona usintanie binti mdogo na milikije miela yote hii. Alafu mshikaji akawa anajichenga. Bidada alitimba ndani anakuta pesa zake hazipo. Basi bidada alichokifanya ikabidi aanze kutafuta, lakini alikuta pesa hakuna kabisa. Ni kwamba mshikaji kabeba pesa zake, na baada ya masaa matatu kuweza kupita, huwezi kuamini kwamba ilikuwa ni sherehe. Mama anacheza, mshikaji ni anamtunza tu, anamwaga miela. Mwamba kageuka kuwa PDG, ni anagawa hela tu. Na Kambili huwezi kuamini kwamba alishuhudia ile tukio. Alibaki anashangaa, jamani, si pesa zangu kabisa hizi. Hizi ni hela zangu, hizi ni hela zangu kabisa. We kenge nini? Hela zako kuna sura yako pale, lakini hizi ni hela zangu ambazo zilikuwa zimepotea. Umeiba hela yangu kivipi? Yaani mwanangu namuita mwizi. Ndio kanichukulia pesa zangu kivipi? We mshenzi nini? Mwizi uwe wewe, wewe mtoto wangu. Wewe ndo mwizi? Hapana, umeiba pesa zangu, nirudishie pesa zangu. Mama nitakagonga aka, kagonge, kapasue. Lakini mimi nataka pesa zangu. Yes kaka, kagonge ako, naona kanaanza kuleta masiara. Jamani, mimi mtaniua ila nahitaji pesa yangu. Bidada akawa anahitaji pesa yake, lakini aligongwa kiganja, kaongezwa kingine, na mshikaji kavua mkanda. Kilichofuata ni kipigo tu. Piga huyo, tembeza mtimbo, hakuna wa kumtetea. Ndo kwanza wanamchangia.
Na usiku ulipofika bidada alikuwa akirudi nyumbani, lakini mshikaji alikuwa akimtimua. Nenda huko huko, nilikuambia tangu mchana kwamba usirudi hapa, umekuja kufanya nini? Bidada alienda alizulula huko, akajua usiku hata mkuta mshikaji. Cha ajabu kamkuta mwamba na anamtimua tena. Ondoka falo, ila sivyo nitakupasua. Alimtimua bidada. Bidada atenda wapi? Ni usiku wa manane eti. Hakuwa na namna, ilibidi aje nyumbani kwa kina mshikaji ambaye anaitwa Uche, na alimuelezea kila kitu ambacho kinaendelea, ni kwamba wamemtimua eti kwa sababu alikuwa akidai haki yake. Unajua bana, watu ambao wanaonewaga siku zote ni wale ambao wanadai haki zao. Siku zote ukidai haki yako unaonekana we ni mgomvi tu, ni mpumbavu. Na mshikaji alimleta bidada mpaka chumbani. Bidada akiangalia chumba ni cha kifahari vibaya mno. We utalala hapa na mimi nitaenda kulala sebuleni, kuwa na amani. Bidada alikuwa akimuomba mwamba aweze kulala wote, lakini mshikaji alisema hapana, we pumzika hapo. Na mwamba akawa anajichenga zake. Na asubuhi ilipofika, mshikaji kamletea bidada breakfast mpaka kwenye bedi. Bidada amini mwamba anamjali, anamkea. Tulia bana, kula hapo. Bidada akasema usinitanie hapa. Bidada akamwambia inabidi tule wote hapa. Basi mshikaji akasema no problem, na wakawa wanakula kwa pamoja. Ilikuwa ni furaha kubwa vibaya mno, yani ilikuwa ni furaha kubwa hii barabara. Huwezi kuamini kwamba Bishangazi alimtimbia bidada, alimfata, alikuja kumnyakua na alimbeba kibindo mkoi, alimtia taxi bega. Bishangazi ni ana manguvu huyu. Hataki utani hata mara moja, na alimtimbisha mpaka nyumbani. Fala mkubwa wewe, unaenda kulala kwa wanaume. Jamani mama, kwani nimekukosea nini? Kipi kikubwa ambacho nimekukosea mpaka unanifanyia hivi jamani? Mbona unanitesa hivi? Hayo maswali kamuulize mamako. Nenda kwenye kaburi la mamako ndo kamuulize kila kitu, kwa sababu hiyo ndo chanzo cha haya yote. Mamako ndo sababu jamani. Lakini si mamangu amekufa, mtu amepumzika kwa amani, lakini bado unanitesa mimi. Yes, na nitakutesa. Kielele cha mamako kuja kuolewa na mume wangu, kielele cha mamako kuja kuolewa mke wa pili kwa mume wangu, alafu akabeba na mimba kwa jeuli. Alinitesa sana kipindi ana mimba yako, na mimi nalipiza kisasi. Fala mkubwa wewe, na nitakutesa, nitakunyanyasa, nitakufanya ulie maisha yako yote, utalia mpaka ulie tena. Sawa we fala, huwezi kuamini kwamba Bishangazi alikuwa akimtesa huyu binti eti kwa sababu mume wake alimuaga mama yake kama mke wa pili. Jamani wanaume, inabidi tuweze kuangalia. Na ndio maana mimi huwaga namuomba Mwenyezi Mungu sana aniepushie hili swala. Nikija kuoa nije nioe mwanamke mmoja tu. Na bidada ambaye nataka nije nimuoe ni huyu bidada ambaye anakuwa jina la Kambili. Nichangiwe tu hiyo nauli niende zangu Nigeria, nikamchukua mtoto wa kike ambaye anakuwa jina la Kambili. Na huwezi kuamini kwamba leo Bishangazi kamwandaa mtoto wake na kampikia chakula kitamu. Ah, mwanangu huyo, ah, umewaka. Yes, nikifika pale achomoi, make sure kwamba achomoi. Bishangazi kamtuma mtoto wake aende akapeleke chakula kwa babake na mshikaji ambaye anaitwa Uche, lakini lengo sio kumpelekea yule mdingi chakula. Lengo lao ni kwamba huyu dada aende akamtegetege mshikaji mpaka mshikaji aingie kingi. Ndo lengo lao. Na kabidada cheka anavyojitingisha, hakana hata nyashi, alafu kanajitingisha. Ambaye alitakiwa kujitingisha ni bidada ambaye anaitwa Kambili, maana na nyashi la kufa mtu. Kalipofika nikanajipanga tu. Mshikaji akawa anatimba taratibu na akawa anakamwambia kwamba kiukweli baba hayupo, ko unaweza kaenda tu. Amna, nitamsubiri. Namsubiri hapa. Mshikaji akabaki anashangaa, okay, ngoja nikakuchukulie juice kama unamsubiri. Mshikaji kabidi aende kumchukulia juice kwa sababu bidada si anasubiri, basi aendelee kupata juice mdogo mdogo. Na kabidada kakaona sasa hapa ndo penyewe, hapa ndo pa kwanza kumtega huyu mkaka mpaka ajae. Na mshikaji akawa anatoka na juice mdogo mdogo, akawa anampatia mtoto wa kike, oh jamani thank you. Na mshikaji akawa anafanya shughuli zake pale. Kuna vitu alikuwa akifanya, kakimwangalia mshikaji yuko bize, akawa anakunywa na gugubia, akajifanya kama vile amepaliwa, oh jamani, jamani jamani. Lakini mshikaji yuko bize, akamwambia tu pole, asante. Lakini anashangaa mshikaji ni kauzu vibaya mno. Kakashusha nguo mdogo mdogo, alafu kaka namsogelea mshikaji, jamani Uche wewe unaandika vizuri, wewe una mwandiko mzuri wewe kiukweli, alafu una kifua wewe mkaka. Mshikaji akasema inabidi uondoke, nadhani umechoka kukaa hapa, inabidi uondoke. Amna, mimi siondoki, namsubiri. Nimekuambia kwamba baba hawezi kuja.
Kwa nilikuwa naomba uweze kwenda, utakuja wakati mwingine, siwezi kuondoka. Yaani mimi kuondoka hapa siwezi mpaka arudi. Mshikaji akasema okay, akaendelea kufanya kitu ambacho alikuwa akifanya. Kabla akasema huyu mwanaume vipi, mbona hajiongezi? Kakasema hapana, usinitanie, mbinu hazijaisha. Kaka anajifanya kama vile tumbo linakauma pale. Mshikaji akawa anashangaa, jamani tumbo langu, tumbo linauma. Mshikaji akasema shida nini? Itakuwa amenipa juisi ya sumu. Mshikaji akabaki anashangaa, sumu tena? Akawa anakapa pole pale, huwezi kuamini kwamba kalimvuta, kakambana na mdingi, akawa anatimba, anabaki anashangaa, nini ambacho kinaendelea tena hapa?
Baba, hakuna
Hakuna jambo lolote ambalo linaendelea. Kabidada nikanalia, alikuwa akihitaji kunibaka. Kivipi? We mpumbavu nini? Nani anahitaji kukubaka? Ni kweli hata mimi mwenyewe nimeona ulikuwa unataka kubaka hapa mwanangu. Ongea binti, amekufanya nini?
Haya ni mwanao kiukweli nimemnyoshia mikono.
Nimemnyoshia mikono. Yaani nilikuwa nahitaji kuondoka,
akasema hakuna kuondoka. Na akawa kiukweli nazungumza kutoka kwa Mungu Baba,
akawa anahitaji kunibaka. Hapana baba, nimeona kwa macho yangu. Binti, endelea.
Ni kweli akawa ananishika maparachichi, ananishika kitumbua,
eti anataka kuninjunja mimi, aninjunja mimi na mkaka mwenyewe anaonekana anakamia huyu. Hapana baba, usimsikilize huyu, ni mpumbavu tu. Hapana. Mdingi ni kwamba alishuhudia kabisa mshikaji yuko juu ya mtoto wa kike. So mdingi akawa anajua kwamba ni kweli mshikaji alikuwa akihitaji kuweza kufanya hivyo. Baba, usimwamini huyu, niamini mimi mtoto wako. Na huwezi kuamini ni kwamba Bishangazi naye alipata taarifa na alitimba. Haiwezekani atake kumbaka mtoto wangu. Yaani unahitaji kumbaka mtoto wangu kweli? Kama unampenda si ungesema? Kama unampenda mwanangu ungesema. Mbona minjunjo ni vitu vya kuelewana tu, mimi sijependa hata kidogo. Mdingi akasema sasa unataka tukufanyie nini? Ni kitu gani ambacho unataka niweze kukufanyia ili mradi niweze kufidia ili jambo ambalo mtoto wangu amelifanya? Bishangazi akasema ninachokitaka ni ndoa tu, amuoe mtoto wangu ili mradi aanze kumjunja kwa haki. Hicho ambacho anakitaka kukifanya akakifanya vizuri kwenye ndoa. Hivyo mama una akili timamu wewe? Mimi simpendi mtoto wako hata kidogo. Kama umpendi kwa nini ulikuwa unataka kumbaka? Kwa hiyo ulimtamani, ulikuwa unataka kumtumia, si ndio? Kwa hiyo ni mtumiaji, mjunjaji, na ndo kitu ambacho anafanyika kwa mademu wote, si ndio? Hapana, mimi sijai kumpenda mtoto wako hata mara moja na siwezi kumuoa. Mshikaji kagoma, hawezi kumuoa, alafu then akawa anajichenga pale.
Unamsikia mtoto wako anachokisema?
Mdingi akasema ametaka hajataka ataoa tu. Mdingi kabidi akubaliane na hilo jambo. Yes, mwanangu, ndoa imepita. Bishangazi alikuja kumwambia mtoto wake kwamba ndoa imepita. Walikuwa wakishangilia cheleko cheleko, cheleko cheleko, hatimaye ndoa imepita. Mimi nimekwambia nikifika pale ni lazima uolewe bana. Na bidada Ego akaanza kumcheka bidada ambaye anaitwa Kambili. Naona umebugi, umeakanyaga. Ulikuwa unajisogeza sogeza kwa uche, si ndio? Lakini mimi ndo naolewa. Mimi ndo naolewa. Na wewe umelamba wachuya. Wewe ni maskini tu. Yaani damu yako ni ya kunguni. Huwezi kuolewa na tajiri. Lakini usiniambie hivyo, nakwambia na nisikilize kwa makini. Wewe utakufa maskini kama ambavyo mamako amekufa maskini. Lia vizuri, lia vizuri. Ni kwamba bidada ambaye anaitwa Kambili ilikuwa ni huzuni. Wanamtesa, wanamnyanyasa, alikuwa akijisikia vibaya. Na kabidada Ego kakawa anamletea mshikaji vyakula. Bebi, nimekuletea msosi mume wangu mtarajiwa. Lakini mshikaji alikuwa amefunga pale, hahitaji kabisa chakula cha udada. Utanifanyia hivi mpaka lini? Alafu usahau kwamba wewe ni mume wangu mtarajiwa, huwezi kuendelea kunifanyia hivyo.
Sijaelewa.
Umesemaje? Yaani mimi mume wako mtarajiwa? Kweli wewe ni mpumbavu. Ili jambo ambalo unaliwazia haliwezi kutokea hata mara moja. Na nisikilize kwa makini, mimi siwezi kukuoa hata kidogo. Si unanisikia? Siwezi kukuoa hata mara moja. Alafu mshikaji akawa anajichenga, akapenda kakadada, alafu anakachukia vibaya mno. Wakati mwingine mshikaji alikuwa amelala hapa, lakini akawa anasikia kama kuna mtu anaingia ndani. Ni kabidada ambako kanaitwa Ego. Sasa hivi kanakaa kwenye nyumba ya kina mshikaji. Tulia bibi, niweze kukupa vitu kabla ya ndoa. Tulia nikupe vitu. Mshikaji akasema shida nini? Tulia nikuonjeshe ili kwenye ndoa ndo ule mlo kamili. Mshikaji akawa, mshikaji huwezi kuamini kwamba akawa analegea, lakini akasema hapana, pumbavu, siwezi kufanya kitu kama hicho. Akakanyanyua na akawa anakatimua pale. Pumbavu nini wewe? Shenzi. Na wakati mwingine mshikaji asubuhi na mapema walikuwa wakipata chai ye pamoja na babake na kabidada kakatimba hapa. Kaka anamsalimia Mdingi. Mdingi anakapenda kweli, anakapenda vibaya mno kwa sababu akadada Nikatoto ka nyumbani, nikatoto ka hapa hapa mtaani. Mamake anamjua na wazazi wake wote anawajua, so mdingi alikuwa amekapenda vibaya mno na alikuwa akiforce kwamba mshikaji ni lazima aoe, lakini huwezi kuamini kwamba pale pale bidada alipata kichefuchefu na kawa anakimbia kwenda kurudisha chenji. Mdingi na mshikaji akabaki anashangaa, vipi kuna shida? Ah, sielewi, mimi sijui lolote hapo kabisa. Huwezi kuamini bidada anarudisha chenji. Hizi ni dalili za nini? Na mdingi akawa anauliza kuna shida gani? Hakuna shida yoyote, mimi niko mzima. Mzima kivipi? Inabidi nikupime kwa sababu unaonekana huko sawa. Hamna, niko sawa tu, mimi niko sawa. Au una mimba? Kama una mimba unasema. Kabaki anashangaa. Yes, kama una mimba unasema. Hapana, mimi sina mimba. Una uhakika? Kama una mimba no problem, ndamleta mtu aje akupime. Lakini bila anasema hapana, mimi sihitaji kupima kabisa, mimi sina mimba. Ndamleta mtu, ni lazima akupime, wewe lazima una mimba. Mshikaji akasema kama umenena hivi, kama kuna kitu umenikumbusha hivi, kwa unataka kuniambia usiku wa jana wakati unataka kunibaka kule chumbani, kumbe ulikuwa ukihitaji nikunjunje ili mradi unisingizie hiyo mimba. Hapo ndo nimeelewa kwa babake. Ndo hivyo dadi, kalikuja jana usiku, kakaka anataka kunibaka eti kanibake mimi mwanaume, ili mradi kanisingizie mimba. Mdingi akasema we ni mchawi, mtoto mpumbavu, kwa ulitaka kunibakia mwanangu, si ndio?
Hapana, hapana, mimi sikuhitaji kabisa kumbaka.
Kwa ulitaka kumsingizia mwanangu mtoto, utuletee damu ya kipumbavu ambayo umeiokota huko mtaani, si ndio? Yaani umsakazie mwanangu mtoto.
Hapana, hapana.
Hapana jamani, mimi sikuhitaji kuweza kufanya hivyo. Mimi sikuhitaji kuweza kufanya hivyo. I swear kabisa ninamaanisha. Mshikaji kasema ndo hivyo. Aka kabinti yeye na mamake ni wakatili vibaya mno na wanapenda pesa kuliko chochote kile. Wako radhi kufanya chochote kwa sababu ya pesa. So watu wazuri kabisa hawa. Huyu ni lazima aozee magereza. Mdingi akawa anasema ni lazima aozee magereza. Wewe lazima ningekupeleka ndani, lakini una bahati kabisa kwamba wewe huna baba na nitamtengenezea mazingira magumu mamako, la sivyo ningekupeleka jela. Jichenge mpumbavu. Basi kabidada kaka natoka mchaka mchaka kanakimbia kwa sababu kamegundulika kana mimba bana. Mshikaji kanasema baba, nilikwambia huyu binti hamna kazi, huyu na mamake ni makatili kweli, wanamtesaga yule dada ambaye anaitwa Kambili. Yule ndo mwanamke ambaye ananifaa mimi kabisa baba. So huyu mpumbavu huku kwa bishangazi, huwezi kuamini kwamba alimng'ata mtoto wake.
Ng'ata ng'ata, pumbavu wewe,
Umeenda kuharibu mjinga wewe.
Hey, shenzi wewe, mtoto mjinga, mama umening'ata na nitakung'ata tena.
Mama alimendi vibaya mno kwa sababu mtoto wake kayakanyaga, kapeleka mimba ukweni, yani kasababisha ameshindwa kuolewa na mtoto wa tajiri. Na bishangazi simu ilikuwa ikiita pale, na alivyopokea hakuamini taarifa aliyopewa. Kapewa taarifa kwamba mtoto wake Sam amechomwa moto kwa sababu ni mwizi.
Unasemaje mwanangu kibeliti?
Amepigwa kibeliti. Kibeliti jamani, mwanangu Sam. Huwezi kuamini kwamba msiba mwingine walichanganyikiwa, walikuwa wakilia eti yule mshikaji Sam amechomwa moto.
Bishangazi alitoka mbio kwenda kumwangalia mwanae ambavyo amechomwa moto.
Na huwezi kuamini kwamba baada ya wiki moja kuweza kupita, mwamba bana alikuja kumtambulisha bidada ambaye anaitwa Kambili. Na mdingi huwezi kuamini kwamba alimpokea bidada kwa mikono yote miwili na akaibariki ndoa. Ilikuwa ni furaha kubwa vibaya mno. Bidada kuamini hatimaye sasa anaolewa na mshikaji ambaye anaitwa Uche bana, kijana kutoka kwenye familia ya kitajiri. Na huwezi kuamini kwamba bidada alikuwa akimshukuru mshikaji kwa sababu amemheshimisha kweli. Na huwezi kuamini kwamba mwamba alikuja kumuoa mtoto wa kike na alikuja kuzaa watoto mchele, na mtoto wa kwanza alikuwa wa kiume na wakamuita Genius.
Ah, wanalipenda jina langu.
Mimi ni Genius sauti ya Ham Nang'ata, Genius sauti ya Simba. Namba zangu ni hizo hapo. Kuna watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba Genius, hivi yule msanii wako Kamba the Don hajatoa wimbo mpya? Habari ni kwamba ametoa wimbo mpya, na kwa sasa hivi huwezi kuamini kwamba ametoa na Chino Wanaman. Cha msingi tu ingia YouTube pale upande wa kusearch, kasearch andika Kamba the Don na Chino Wanaman. Utaiona ngoma kama ambavyo inaonekana kwenye skrini yako hapo. Utakachofanya utaibofya na kwenda kusikiliza mwanzo mpaka mwisho. Baada ya kufanya hivyo, usisahau kuweza kudondosha comment yako na kuweza kuniambia kwamba Genius, nimeijua hii nyimbo kupitia wewe. Jamani, mumsupport msanii wangu. Huyo ni msanii wangu, mimi ni meneja wake. Msupportini jamani, kama ambavyo mnanisupporti mimi Genius.